Naam, bila shaka hujambo mtazamaji, karibu katika awamu nyingine ya Mizizi. Hapa tunajadili maswala tofauti yanayotuathiri sisi kama jamii na kama taifa kwa ujumla, na leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala la kuweza kumtimua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, pale ambapo tumeona kwamba tuko kwenye mchakato ambapo hoja ya kumbandua ilipelekwa katika bunge la kitaifa na ikaweza kupitishwa, na vile vile sasa hivi itakuwa ikielekea katika bunge la seneti pale ambapo ataweza kuchunguzwa na vile vile kupigiwa kura ili tuweze kuelewa kama iwapo atabanduliwa au la. Naam, asante sana Rajab, nadhani tumemwona hapo mara nyingi amebobea katika hii sekta ya kuweza kudadavua maswali, lakini tukianza, nitaanza na wewe Collins, utueleze labda mtazamo wako, taifa tunaelekea wapi iwapo baada ya miaka 2 kuchagua viongozi tushaanza kuwatimua kutoka mamlakani? Na haswa tuzungumzie kiongozi yeyote, tunazungumzia kiongozi ambaye ana mamlaka zaidi ama kiongozi wa pili kuwa na mamlaka zaidi katika taifa letu la Kenya. Swala hilo nilichukulia vipi?
Kwa kweli si swala zuri vile, kwa sababu katika historia ya Kenya ukiangalia kuanzia tulipopata uhuru, haijawahi tokea vitu kama hizi. Lakini kumekuwa na changamoto katika hususan ile position ya deputy president ambapo kwa kweli huwa hawamudi. Ukiangalia Josephat Murumbi, ukiangalia Musalia Mudavadi, ukiangalia wale waliokuwa Kalonzo Musyoka, unapata kwamba hawakuweza kukaa kwa ile kipindi kirefu sana vile, na ni jambo la kusikitisha pia jinsi inavyopelekwa. Maanake kwamba tunajua kwamba tunakuwa guided by the constitution ambapo ni article 144 ambapo inatueleza ni jinsi gani ambapo naibu rais, rais anaweza kutolewa katika mamlaka. Na hivi ilivyopelekwa kwa sasa ni kwamba imepelekwa yani mchaka mchaka, yani ni kitu ambacho imepelekwa kwa mbio zaidi, na ni kwamba iko na malengo fulani kwamba lazima tutumishe kitu fulani. Kwa hivyo hii inaleta mhemko, mchemko inaleta joto katika nchi yetu hii ya Kenya, na unapata kwamba kila mtu anakuwa na mtazamo wake tofauti. Kwa hivyo ni swala ambapo kweli lina hatari yake kivyake, na wananchi wa kawaida wanaikodolea macho kodokodo pale, na itakuwa sasa ni swala zima ambapo kwamba ni mshike mshike, huyu uweke, huyu usimweke, huyu mweke, huyu usimweke. Kwa hivyo inatatiza sana.
Naam, Rajab, nikija kwako, nadhani nimekuuliza hili swali tena katika kikao kingine, lakini nitakuuliza tena maanake muktadha tena ni tofauti. Labda unahisi ni kwa nini, kwani tatizo linatokea wapi? Huu uhusiano unavunjika, doa inakuwa na doa, ndoa inakuwa na doa kila baada ya mara. Maanake si mara ya kwanza katika hatamu iliyopita ya naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais wakati huo ambaye ni rais wa sasa William Ruto na aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta, kulikuwa pia mahusiano hayakuwa mazuri. Labda unahisi ni kipi ambacho kinapelekea kuwepo na migogoro na vile vile mpasuko kama huu?
Kivyangu mimi binafsi huwa napenda kuzungumzia kuhusiana na uhusiano wa hawa wawili ambao hutafutana kabla wakuje kwenye debe. Kuna hali fulani ambazo huwa wanapenda kuafikiana kwamba nikipata hiki basi natarajia hiki katika mimi kibinafsi. Kwa hivyo hali kama ile kama itakuwa haijionyeshi kwa muda fulani, basi huyu mwanachini wake ama huyu deputy huwa anapenda kusukuma, na katika harakati za kusukuma zile harakati ambazo anataka zitekelezwe, kwa sababu yuko pale kwenye kiti, kama hazitekelezwi basi ndio pale unaona anaanza kujifikiria kwamba anaonewa. Na
Kumaanisha kwamba kulikuwa na matakwa.
Kuna matakwa ambayo mara nyingi sana huenda paka katika maandishi ya kwamba kama nitapata kiwango hiki ama kiti hiki basi mimi nami nitekelezewe hivi. Kwa hivyo kama lile halitekelezwi inamaanisha kwamba kuna mahali fulani anafinyiliwa, ndio maana anajitoa kimasomaso ya kwamba mimi napinga hili, mimi naunga hili, kwa sababu nataka ile pato langu ambalo nilitarajia nilipate. Na huu msukumo huwa unaenda kinyume, kwa sababu wale ambao wako karibu na yule ambaye ni mkubwa wako ambaye alikupendekeza hawakuthamini wewe kama mmoja wao katika lile kundi ambalo wanafanikiwa.
Tukizungumzia kuhusiana na matakwa, naja kwa Sasha. Tumemsikia naibu wa rais ni mtu ambaye amekuwa na utata tangu aweze kuchaguliwa, na swala la kwanza ambalo tunawazia ni kuhusiana na shares. Tumemsikia akisema kwamba kuna huu pande ama ukanda huu unapata asilimia hii na hii. Kwako wewe, Unachukulia swala hilo namna gani kwamba nikikuchagua ama nikiingia serikalini yako kutakuwa na shares kama anavyozitaja, kutakuwa nazo? Labda swala hili unalichukuliaje wewe kama Mkenya na vile vile mchanganuzi wa maswala haya?
Okay, asante sana Paul.
Naam.
Mi swala hili ni kama yeye anataka kucompete na rais ambayo haiwezi. Wajua yule rais akishamwandika kazi pale anakuandika kama msaidizi wake.
Naam.
Ndiposa akitaka kusafiri kwenda mbali unamsimamia kama mdogo wake. Sasa yeye Gachagua kwake yeye anataka ni kama anataka kucompete na rais, of which haiwezekani.
Kwa njia gani haswa? Labda kuchukua majukumu yake ama?
Hapana, hivyo ambavyo unasema shares ni kama anataka aongezewe mshahara, analalamika kwamba rais alipwa zaidi kumshinda yeye, rais ana mali nyingi kumshinda yeye. Ni kama yeye pale focus yake ni mali, mshahara na shares. Amesahau Wakenya ambao walimchagua.
Naam. Collins, labda ofisi ya naibu wa rais, kando sasa na kuwa eti rais akitoka wewe ndio unabaki kama mwenye kaimu rais ama unashikilia, kuna kazi, kuna zile responsibilities ambazo zimepewa ofisi ya naibu wa rais, ama labda ni zipi ili tuweze kuelewa kunazo ama hakuna, na labda kama hakuna, labda ni swala mojawapo ambalo linachangia kuwepo na migogoro sawa na ambayo tunaona kwa sasa.
Kwa kweli naibu rais ni kwamba anachukua ile nafasi, huwa ni mwakilishaji wa rais, ofisi ya rais, na unapata kwamba yale majukumu ya kiserikali anaweza kuangalia kuhakikisha kwamba zile kama ni cabinet ministries zimekuwa sawa sawa, because pia naibu rais anakaa katika National Security Council. Unaona, naibu rais anahakikisha kwamba maendeleo yameweza kufanywa. Kwa hivyo yeye ni kama msaidizi wa kuhakikisha kwamba zile mipango ya serikali, mipango ya rais imeweza kufuatiliziwa na imeweza kufanywa katika kila sehemu yote ya nchi. Na ukipata kwamba kuna mgogoro, labda kuna ni vitu ambavyo kweli haziendani, au labda yeye anataka zifanyike lakini rais labda hataki. Lakini unapata kwamba pia saa zingine pia unajua kuna mambo huwa ni ndoa ya kwanza kwanza. Unajua mtu kama ni mbaya atakuwa mbaya kuanzia mwanzo. Na ukipata kama mtu ubaya wake anaweza kuonekana katikati, ni kwamba pia si ati ni ubaya, ni kuwa kile kitu ambapo yeye anakifanya wewe unaona kwamba labda atakuwa amekuzidi. Unaona, ni kama vile mchezo wa karata. Mchezo wa karata huwa mtu akichapisha zile karata, akiweka pale, mtu akila na karata 4 ama karata 5, utaangalia vile ameila. Kwa hivyo akikula zaidi ya hapo utakuwa unasema amecheza poka. Unaona, ama ameweka kete nyingi sana. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba kuna vile karata inachezwa pale. Na ile karata labda inachezwa nyingi zaidi zinaenda kwa deputy president. Kwa hivyo wale wa ndani wanaona kwamba huyu tunakoelekea huko na msomo wake thabiti itakuwa na mambo mengine.
Naam.
Kwa hivyo hao wanamuona kama jitu.
Kweli.
Mimi nakumbuka kwamba kwa mfano tu nikigusia tu nikilinganisha na sanaa, iwapo kuna hii nyimbo nzuri sana ambao kwa kiimba wale upande wale wangwe rimosiro wangwe kuyabana rimosiro wana bawere rimosiro wangwe kolongolo wangwe rimosiro kolongolo.
Naam.
Sasa huyu wange kwako ni jitu ambaye alikuwa anakuja kwa kasi zaidi.
Kolongo.
Unaona jitu anakuja pale anakula mpaka wale watoto. Kwa hivyo unaona sasa huyu amemchukua kama ni wangwe.
Amekuwa sasa ni tishio. Naam.
Unaona wale watoto wanaliwa. Kwa hivyo wanaona kama watoto hao ni wananchi wa serikali wanaweza kuliwa. Lakini sasa iwapo kama tutamuona kama jitu, basi tutaweza kumaccommodate na tutaweza kuishi naye vizuri. Na hii mambo ya kuona na inaenda bungeni nini, unaona kwamba kuna mshinikizo pale kwamba wabunge waliweza kupatiwa kakitu.
Naam.
Na hii kitu ukiangalia, nikimalizia, ukiangalia pale chini kwa ground, unaona kwa ground pia mambo yamekuwa tofauti tofauti.
Hapo sasa.
Kwa hivyo your guess is as good as mine.
Okay, alitaja kwamba kuna watu ambao walikuwa wakipewa milioni 5 kushinikizwa kufanya baadhi ya masuala haya. Hatujui kama ni kweli ama ni uongo, lakini tukiangalia kwamba maji yashamwagika na yakimwagika hayazoleki, hoja ya kuweza kumtimua mamlakani iliweza kupelekwa bungeni na wale ambao waliupitisha, wale walioukataa mswada huo basi wakaukataa. Lakini kuna yale ambayo ni madai, yalikuwa madai ngapi hivi? 11 ambayo yalikuwa ama anadaiwa kwamba alifanya hivi na hivi na basi yanatosha kuweza kumng'atua mamlakani. Kwa kutathmini, Rajab, labda madai haya yanatosha kumng'oa mamlakani ama madai haya tu ni ya kumwandama tu ili kuweza kumfrustrate tu na labda yanapaswa kuwa approached in that manner ya political? Manake wengi wanasema kwamba kutimuliwa mamlakani ni swala la kisiasa ama bali tukiona kwamba anaelezwa kwamba ameiba pesa, hilo swali tunafaa kumpeleka katika bunge la kitaifa ama anapaswa kuelekezwa katika asasi za usalama zile ambazo zinahusika na kuweza kulainisha maswala kama hayo.
Naam, asante sana ndugu Paul. Nikirudi hapo kwa madai 11, kusema kweli, endapo bunge la Seneti litaweza kuthibitisha kwamba yale madai yote 11 ni kweli, basi yatakuwa sawa ama yatakuwa ni moja kwa moja yatakuwa anaweza kumpeleka nyumbani naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini endapo kutakuwa na mtafaruku kama ule wa bunge la kitaifa ulivyokuwa, mambo haraka haraka, kwa kweli tukiangalia wengi wanasema kwamba naibu rais alikuwa na makosa, lakini ule mchakato mzima pale bungeni ulikuwa na sheria nyingi ambazo zilivunjwa. Endapo bunge la seneti litakuwa linafanya haki, ikiwemo kura ya maoni.
Ikiwemo kura ya maoni ama
Tumefanya kura za maoni tofauti tofauti, lakini hii ya naibu rais ilifanyika kihali nyingine ambayo kisheria haikuwa sawa. Endapo bunge la seneti pia litafuata mkondo huo, kama taifa tutakuwa hatuelekei vizuri. Na tunawaamini sana wabunge, tunawaamini sana seneti, na pia tunaamini uwezo wa mahakama. Endapo pia itashindikana kwa bunge la seneti, basi mahakama kuu za Kenya zitafanya vile ambavyo inastahili. Mpaka yeye naibu rais mwenyewe pia ana uaminifu na mahakama zetu za nchi hii.
Na aliweza kusema hivyo jana, akasema kwamba ana imani kwamba mahakama itaweza kutekeleza haki. Nikija kwako Yvonne, nieleze kama mara nyingi tumesikia kwamba mahakama, idara ya mahakama imetekwa nyara na uongozi wa taifa, sijui bunge pia limetekwa nyara na uongozi wa taifa. Labda unahisi kwamba kuna imani ama kuna imani na hawa maseneta kwamba watatekeleza kile ambacho kinapaswa kufanyika, ama kutakuwa na shinikizo ambalo hatujui litakuwa linatoka wapi? Wewe una imani na bunge la kitaifa na vile vile seneti na vile vile idara ya mahakama?
Naam, asante sana. Nitasema hivi, kwake kabla ya bunge kumng'atua Gachagua, alikuwa na imani, anasema kwamba wabunge hawatamtoa kwenye kiti, manake si wao walimchagua ila ni wananchi, na wananchi ndio kumpa kazi wala si wabunge.
Naam, kweli.
Sasa vile ambavyo wabunge walimng'atua, ameruka tena sasa hivi wasema anategemea koti. Ameandika barua juzi hivi anataka koti
24 kwa mpigo zote zimekataliwa.
ndiyo imekataliwa. Sasa hatima yake bado iko kotini, anatumai kwamba seneti ikienda kukalia kule watamsikiza, ama kama hawatamsikiza basi waondoke wote pamoja na rais.
Aha. Aha.
Rais, naibu wa rais akisema kwamba usiguse mlima, na kulingana na kauli alivyoitoa hivi majuzi akihutubia wanahabari au wananchi pia, ni kwamba aliweza kueleza wazi ni kwa nini alikuwa akizungumza hivyo, na ni kwa kweli tuliona kila mtu pale iko na share zake. Alitaja Amason Kingi, akataja Wetangula, akataja kina nani wakima, yani alitaja watu mpaka akataja wale vyama ambao pia mpaka sasa hivi wanadai zile share zao ambao hawakuweza kupata.
Anatoboa siri kutoboa.
Unaona? Kwa hivyo yeye alikuwa anasema kuwa unajua kila pale ukiingia kuna kuwaga na mkataba. Wewe ukitaka urais na kuna watu ambao wamekusaidia kwa katika kile kiti, lazima utaregesha mkono. Hiyo iko, tusiwahi danganyana. Kwa hivyo kwa sababu kuna mtu ameweza kusaidia na ile ngazi ukaweza kupanda stairs 1, stairs 2 hadi stairs 3 na ukaweza kufika pale umefika. Kwa hivyo ule naibu rais, ile kauli yake ni kwa alikuwa anamaanisha kuwa ile mazungumzo yetu, yale mazungumzo ambayo tulikuwa tumeweza kuzungumza ya kwamba tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tukakubaliana sote kamati nzima. Kumbuka kwamba katika ile mkubaliano kulikuwa kuna Wetangula alikuwa, Waluhya walikuwa, Wajaluo walikuwa, kila mtu alikuwa pale. Kwa hivyo alikuwa anasema shares yetu ni sisi ni hii. Tunaonyesha kwamba hospitali zimejengwa, hivi fanya kazi kwa watoto pia tumeweza kupata. Hivyo ndivyo ndio inafaa katika kila serikali. Kwa hivyo hata sisi pia Waluo tuliona, tulipewa nafasi. CS alitoka huko jamii ya ninio. Haya, hata sasa hivi pia sisi tumepewa jamani. Kwa hivyo mimi sioni ati Mlima sasa inakuwa na tatizo, ni kuwa tu sasa yeye alikuwa kipaumbele na aliweza kuchangia pakubwa.
Kuzungumzia maswala kweli.
Na vile vile jinsi wanavyomfanya sasa hii ni kuwa hii ni kitu inaitwa political mobilization.
Hii ni political, manake wale watu wameweza kuchotwa, wameweza kulipwa, alafu wanataka kuharass deputy president. Na hii kitu tukikumbuka kauli ya vile Rais William Ruto alivyokuwa akifanywa akiwa naibu, tuliona sana alikuwa analia sana mpaka akaja akaulizwa na Joy Mjungu, mwanahabari, akamuuliza kuwa hivi hivi tunavyoona sasa hivi, je, wakati wako kutaweza kutokea vitu kama hivi? Na je, kutokea wewe mwenyewe utakuja kuchukua hatua zipi? Akasema kwanza yeye hatakubali naibu rais akuwe humiliated by any staff. Lakini la kushangaza ni kuwa Laki Tatu akiingia, huyu Laki Tatu ni mtu mwingine mbaya sana. Laki Tatu inamaanisha ni pesa. Yaani pahali pesa inacheza na kufuata zaidi inakuwa sasa ni kelele. Sasa hii ile hawa watu walifanya harusi yao vizuri, ni kama ile harusi ya rais na rais yule Uhuru Kenyatta, the former president, and William Ruto, walikuwa wakivaa sare pamoja, walikuwa mapenzi mabusu, wanafanyana vizuri, lakini sasa hivi unapata kwamba kwa hivyo ndio hivyo, ni kauli ambapo kweli na sisi Wakenya tutakasirika zaidi, hatutakubali my friend.
Bila shaka wamesema ya kutosha, sina la ziada. Langu ni kwamba umeweza kusikia lolote ambalo limeweza kuzungumzwa hapa, na ni kutathmini tu siku ya Alhamisi. Nafikiri ndipo wale wa maseneta watakuwa wakipiga kura, na iwapo walisema kwamba iwapo hiyo siku haitatosha, basi watakuwa wanapeleka siku ifuatayo ambayo ni siku ya Ijumaa wiki hii. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wiki ijayo Wakenya watakuwa wakijua mbivu na mbichi kama vile ambavyo Yvonne amesema, lakini cha muhimu ni kwamba tuweze kudumisha amani katika taifa letu la Kenya. Sina la ziada, huo umekuwa ni muda wetu. Endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa heri.